Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ama anwani yetu inaitwa haswatul kuli, fil kuli, tunasema mawe katika figo, mawe katika figo, kwa sababu ni jambo ambalo linalowasumbua wengi na inafikia pahala watu wanakatishwa tamaa. Mawe haya ya figo yapo katika mazingira gani? Kwanza tuyajue namna gani yalivyo. Mwanazuoni anasema hiya tarasubatu salabat mukawanati min maadin wa amlaha allati tatashakkalu dakhila alkuli. Mawe ya figo ni vijitufe vidogo vidogo vilivyojitengeneza kutokana na kama amlaho vile, yani kama madini fulani au kama vichumvi chumvi fulani hivi ambavyo vilivyojitengeneza ndani ya figo yenyewe. Wa min asbabi takawunu alhaswat alkuliya nidhamu alghidhaiya. Moja ya sababu anasema inayopelekea mtu kupatwa na vijimawe katika figo yake mtu ni kwa sababu ya shida ya mpangilio wa vyakula anavyokula mtu huyu, wa ziyadatul waznu aljismi, na kuzidi kwa kiwango cha uzito cha mwili wa mtu husika ni sababu inayopelekea mtu huyu kupatwa na mawe katika figo. Wa baadhi halati tibia, na baadhi ya aina za kitiba anazotibiwa mtu huyu ni moja ya sababu kumpelekea kupatwa na tatizo la mawe katika figo. Wa baadhi mukammalati alghidhaiya wal adwiya, na baadhi ya vyakula anavyokula na baadhi ya madawa anayokula ni moja ya sababu ya kupelekea mtu huyu kupatwa na figo au kupatwa na mawe katika figo zake. Hivi ndivyo ambavyo namna mawe katika figo yanavyopatikana. Yumkinu an tasiba hasawat alkuliya ay juzu min masaliki albauliya. Katika hali sasa ya namna hiyo inapotokelezea sasa mtu huyu tayari amekwishapatwa na mawe katika figo. Sasa haya mawe ya figo yanaweza yakakipata au yakaenda kutuama au kukaa eneo lolote miongoni mwa eneo ya njia ya haja ndogo, min kuliyatika ila almathana, wakati yanapotoka katika figo zako kwenda kwenye kibofu cha haja ndogo. Tatakawanu alhaswat fi aghlab alahwali indama yasbahu albaulu murakaza, na hapo ndipo ambapo mawe yanaanza kujitengeneza vyema kabisa wakati ambapo inapofikia haja ndogo yako inakuwa ni ya matatizo ya mushkili, ndipo hapo utaanza kujulikana kwamba wewe una matatizo ya mawe katika figo zako. Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu hili ni tatizo la mawe katika figo ni tatizo. Kama utaendelea kuyaacha, maana yake italeta athari iliyokuwa mbaya katika afya na mwili wako. Sasa sisi Nyumba ya Tiba na Dua na Sheikh Hamisi Suleimani tumekuandalia dawa bora inaitwa mawe ya figo. Hii ina wenziwe ni vikopo vitano hivi ambavyo utaenda kuvitumia ndani ya siku 25 mpaka mwezi mmoja.
Uhakika kabisa wa mawe kuisha katika figo zako, kuisha mawe katika mirija inayotoka katika figo zako, kuisha mawe yaliyopo ndani sasa ya kibofu cha haja ndogo, na yale mawe ambayo yanayotoka katika njia ya haja ndogo katika kibofu na kupita katika ureta, yani yakawa yameziba, ikawa hupati haja ndogo. Maana yake unaenda kutibia na kuyeyusha kabisa mawe hayo kwa utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, hivyo ndivyo ambavyo mawe yanavyopatikana katika figo zako. Sasa tutajitambuaje kwamba wewe una tatizo la figo, la mawe katika figo, au mwenzio ndio mwenye tatizo hilo la mawe katika figo? Adatan la tusababu husuwatu lkuliya aradan hatta tataharaku dakhila kuliyin au tamurru fi halibain. Mwanazuoni wa tiba hizi za sunna ambazo nasi ni kama wanafunzi wao pia tunajifunza kwao na kuona kwa namna gani wao walivyokuwa wakitibia na kuyaelewa maradhi. Anasema mara nyingi mawe katika figo hayawahi kuonyesha dalili kwa haraka kwa mtu. Dalili zake huwa zinachelewa sana kujidhihiri, isipokuwa mpaka itakapotokea mtikisiko ndani ya figo. Kukitokea mtikisiko ndani ya figo zenyewe, au kukatokea yale mawe yametoka ndani ya figo na kwenda kwenye ile mirija miwili inayoshusha maji ya haja ndogo kwenda kwenye kibofu, na yale mawe yakawa yamepita, hapo ndipo ambapo mtu ataanza kujitambua kwamba ana tatizo la mawe katika figo. Kwa hali mbili ndipo hapo sasa dalili zitaanza kutokelezea. Figo likiwa limepata mtikisiko, ndipo hapo patapatikana dalili figo kujidhihirishia kwamba inaugua maradhi ya mawe ndani mwake, au yale mawe yakaanza kupita katika njia ya mirija miwili ile, ndipo hapo dalili zitakapoanza kutokelezea. Na kinyume cha hapo, mtu anaweza kawa na mawe na bado asijitambue kwamba ana mawe katika figo zake. Subhanallah. Kwa katika hii mirija miwili inaweza ikaja kutambulika kwamba ana mawe katika figo, kwa sababu mawe yenyewe yamepita hapo. Wayal anabibu allati turabbitu alkuli bil mathana, nayo ni mirija ambayo inayoshikamana na figo pamoja na nini, na kibofu cha haja ndogo. Hii ni mirija miwili muhimu sana ni katika maumbile ya mwanadamu. Fa idha istaqarrat alhasawati fil halibaini, sasa haya mawe ya figo haya yakishuka kupitia katika hii mirija miwili, halafu yakawa yametuama eneo la mirija miwili, kwa hiyo yakawa haya mawe hayapo tena kwenye figo wala hayapo kwenye kibofu cha haja ndogo, yapo hapa katikati kwenye hii mirija miwili. Kad tamna'u tadaffuq albaulu, yatapelekea kukosekana kwa haja ndogo. Watusabibu fi tawarrumi alkuli wa tashannuju alhalib, itapelekea hali hiyo kuleta maumivu ya figo, na hali hiyo itapelekea kuleta tashannuju, yani kuvimba, kukakamaa kwa mirija miwili inayotoka kwenye figo kwenda kwenye kibofu cha haja ndogo. Waqad yakunu dhalika mu'lima lilghaya, anasema mwanazuoni, inawezekana kwa mgonjwa huyu akawa na maumivu makali sana ya hali ya namna hiyo, fi tilka almarhala, katika hali katika wakati huo itakapofikia kwa mawe kuwa yametuama katika mirija hiyo miwili, basi mgonjwa atakuwa na maumivu makali sana. Sasa nasema minal mumkin an tadhhir alaika hadhihi almuasharati wal a'rad, itakapofikia hapo sasa kutaweza kutokelezea dalili hizi zifuatazo, na wewe ukaweza kujitambua kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo. Mwanazuoni anasema dalili ya kwanza, alamu qawiyun wa hadi fil janibi wa dhahri wa tahta al adla'i, mtu huyu atakuwa na maumivu makali sana ya upande mmoja, janib, yani pembezoni, manake upande wa kulia, upande wa kushoto atakuwa na maumivu makali, na maumivu makali atakuwa yameambatana katika mgongo wake, na mbavu zake zitakuwa zina maumivu makali. Hii ni dalili ya kumwonyesha kwamba ana tatizo la mawe katika figo zake. Ama dalili ya pili tunasema alam yantashiru ila asfali albatni walmintaqati al-urbiya. Asema mtu huyu atakuwa na tatizo lingine la maumivu makali sehemu ya chini ya tumbo, manake kwenye kitovu kwa chini atakuwa na maumivu makali mpaka kwenda upande wa ngiri yake, utumbo wa ngiri atakuwa anapatwa na tatizo la maumivu. Hiyo ni dalili ya mawe ya figo. Ama dalili ya tatu tunasema alam yaati ala hayati maujat wa yataghayyaru fi haddati. Anasema ni maumivu yatakayokuwa yanakuja katika mazingira kama ya kuja na kupwa na kujaa, yani yanakuja yanaondoka, yanakuja yanaondoka, na katika ule ujio wake yanakuwa na mabadiliko ya kimaumivu. Wakati mwingine yakija yanakuja kwa maumivu makali, na yanapokuja tena kwa mara nyingine yakiondoka, yakija tena yanakuja kwa maumivu ya kawaida. Kwa mtu huyu anakuwa anaishi katika mazingira ya namna hiyo. Huyu ana tatizo la mawe katika figo. Basi dawa yetu tunayo ambayo inaweza ikamtibia kwa idhini yake tabaraka wa taala, na ikaenda kumtibia mawe ya figo na kuyayusha yote, na wallahi bado inaonyesha majibu mazuri, na bado sisi nyumba ya tiba na dua tunaendelea kupata mrejesho ule mzuri wa matatizo haya ya mawe ya figo kwa kutokana na tiba yetu hii, na Mwenyezi Mungu anawaponya waja wake kwa idhini yake subhana. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya nne ya mtu mwenye kusumbuliwa na mawe katika figo, tunasema alam au shuuru biharqani athnai tabawul. Huyu mtu atakuwa na maumivu makali au atakuwa anahisi kuunguza kwa haja ndogo wakati anapojisaidia haja ndogo, yani haja ndogo inakuwa ni ya umoto sana katika hali za namna hiyo. Hiyo basi ni dalili ya kujitambua kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo zako. Hata hivyo, ndugu zanguni, bado si tu dalili hizi zitaishia hapo. Mwanazuoni anasema kad tashmulu almuasharat al-a'rad al-ukhra ma yali, lakini pia bado zipo ishara zingine zinazoweza kuashiria kwamba wewe unaweza ukawa na tatizo la mawe katika figo zako. Moja ya ishara akasema baulu bilauni wardiyi au ahmar au labani. Anasema mtu huyu anaweza akawa na ishara ya haja ndogo yenye rangi ya waridi au rangi nyekundu. Haja ndogo imekuwa nyekundu kweli kweli, au rangi ya kimaziwa. Yani sio haja ndogo nyeupe, bali inakuwa ni haja ndogo yenye rangi ya umaziwa. Basi hiyo inakujulisha kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo zako. Lakini baulu karihatul raiha, mtu akawa anapata haja ndogo yenye harufu kali, hii nayo ni ishara ya kwamba una mawe katika figo zako. Lakini pia dalili nyingine tunasema, ishara nyingine tunasema haja mustamiru liltabawul, yani unakuwa na haja yani ya mara kwa mara kutaka kwenda kupata haja ndogo. Atabawul aktharu min ada, yani ukawa unaenda haja ndogo kinyume na ule ukawaida wako. Kama jinsi dalili hii hata kwenye tatizo la tezi dume ipo, yani kuwa na haja ya mara kwa mara. Kumbe hata katika tatizo la mawe katika figo nayo inaweza ikawa inakuletea haja ya mara kwa mara, ikakujulisha kwamba figo zako zina tatizo la mawe ndani mwake. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akuondoshee shida hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Au tabawulu bikimyatin saghira, au mtu mwenye ishara nyingine ya tatizo la mawe katika figo ni kuwa anapata haja ndogo kwa kiwango kidogo. Hiyo pia nayo ni dalili mojawapo. Ama dalili nyingine ya tatizo, ishara nyingine ambayo inaweza kukuashiria kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo zako, ndugu yangu, alghathiyani walqai, ni ile hali ya Kichefuchefu na kutapika. Hii ni moja ya kujulisha kwamba una tatizo la mawe katika figo zako. Ama dalili ambayo itakuwa ni ya mwisho katika hili, tutasema humma wal qasharira fi halati wujudin adawi. Mtu huyu atakuwa na homa za mara kwa mara, homa za vipindi wakati tu mtu huyu atakapokuwa ameshaanza kupatwa na maambukizi katika kibofu chake cha haja ndogo. Yaani una tatizo la mawe katika figo, halafu wakati huo huo ukaja ukapatwa na tatizo la edha la bakteria ambukizi kama vile UTI na mengineo, basi wewe hivi vikija kukutana, maanake utakuja kuwa unapatwa na tatizo dalili ya haja ndogo, nini homa za vipindi, homa nyepesi na mitetemeko ya mwili katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo mimi nikutake sasa, chukua jitihada za makusudi, kwa sababu mawe katika figo sio jambo jema. Mawe katika figo sio jambo zuri, ni maradhi haya mazito, na Mwenyezi Mungu atulinde. Na ndio maana na sisi Nyumba ya Tiba na Dua tukakuandalia dawa yetu hii bora kabisa, inaitwa mawe ya figo. Ipate dawa hii, itakusaidia na kukutibia tatizo lako lote. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, ndiyo makao yetu makuu, lakini kwa wewe uliopo mikoani tutaweza kukusafirishia na ikafika huko, na yule ambaye yupo nje ya nchi, Afrika au Asia, bara Asia, bara Amerika na kwingineko, mimi ninachosubiri kwako ni oda yako. Niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nahitaji dawa ya mawe ya figo, basi tutakufikishia kwa idhini yake subhanahu subhana. Inshallah mimi niishie hapa ikhwani, ndugu zangu, na kukuaga kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.